Watazamaji wa Sadi TV online, leo ni siku ambayo tuko maeneo haya mnayoyaona ambayo ni kwa mama aliye maarufu sana kama Mama Seti. Leo tuko location ambayo With Genge alikuwepo na timu yake nzima, ikaonekana kuwa vyema tusiwe wachoyo, tusifanye mambo ya kichoyo, tumuone mama aliye maarufu kama Mama Seti. Leo tutakuja tupige naye story moja mbili tatu ili msikie ni kitu gani anakifanya na kwa nini anafanya. Shikamoo mama.
Marhaba.
Ujambo?
Sijambo.
Sawa, watazamaji wangu wangetamani kujua jina lako.
Jina langu Clementine Faila.
Hilo ndo jina lako?
Ndio.
Alimaarufu kama
Mama Seti.
K, hayo ndo majina yake, aliye maarufu kama Mama Seti. Mama, tuko hapa tunataka tujue baadhi ya vitu. Wewe tunaelewa wewe ni mtu ambaye unafanya vitu vya asili na unakuwa unatoa location za kiasili asili. Hatujui ilikuwaje mpaka ukawa na hizi idea.
Ni mambo ya ukoo.
Mambo ya ukoo. Okay. Tukiingia kwenye ukoo au tukisema kwenye taifa letu, kuna wazee wengi walifanya hizi kazi na wana vifaa kama hivi vifaa vyako, lakini wanakuwa adimu sana kuvitoa kwa watu au kuvionesha hadharani, inakuwa na masharti yake. Sijui kwako wewe inakuwaje?
Kila mtu ana mila na desturi yake. Na kama kila mtu ana mila na desturi yake, kama mimi siwezi nikaficha kitu kwa kuwa ninahitaji utandawazi. Na kama ninahitaji utandawazi, na ndo maana sitaki kuficha kitu.
Inakuwaje wewe ukitaka utandawazi na wakati kama tunavyojua kwa watu wa asili wanasema kwamba wale watu wa asili sio watu wa kupenda utandawazi. Unaona? Ukiwa wanafanya mambo yao kama kurekodi hivi tunavyofanya hapa inakuwa hairuhusiwi. Kama niseme tu kitu chochote kile cha kutaka kuonekana kwenye media akiruhusiwi, lakini kwako wewe vitu vinakuwa vinaonekana, unawasupport vijana wanakuja hapa kwako wanafanyia kazi hapa kwenye location yako, inakuwaje kuwaje mpaka ifike wao wawe wanaruhusiwa na watu wengine wanakuwa wanasema kwamba ina masharti yao?
Asante sana. Masharti ni hivi, kweli masharti yapo. Yale masharti inakuwaje? Si ni kama hivi mumekuja leo, na kabla ya kuanza kazi, mimi kwanza naingia kwenye asilia yangu. Ile asilia yangu na nafanya tambiko yangu. Ile tambiko nawaelekeza, si ni watu kama sisi wanaelekezwa. Hapa kuna 1 2 3, na watoto wenu wamelilia kusema kwamba wanahitaji na wao wacheze michezo ama waigize michezo yenye kufanana kama na yenye kufanana na asilia yenu. Ni lazima iwe siwe kile kiliopo, wanapewa, wanarizia na wanafungua milango na kazi inafanyika. Na mtu kama hawijui gisi ya kuweza kutambikia kuwapa ripoti kama hiyo, ndio maana wanahangaika na wanakuwa wagumu wa kutoa vitu vyao.
Ina maana kuna tambiko zinafanyika na wanapewa cha kwao, wanapewa kitu gani kwa mfano?
Ndio. Kipindi kile mimi si nitamiomba, jameni, naomba mje na 100,000. Hiyo 100,000 nakuwa na vitu fulani vile vya chakula chao kile kiasili, na wapa, nawapikia, nawapa taarifa, wanaitwa na kisha itwa nawaambia hapa kuna 1 2 3, na hiki chakula ndo watoto wenu waliandaa. Na kama watoto waliandaa chakula kama hiki ili mwafungulie milango, kazi watakayoifanya ionekane.
Okay. Pamoja na hizo tambiko zinafanya kazi za watu zitrend, zionekane.
Ndio.
Okay, tukirudi nyuma kuna kama hapo uliposema kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa na vifaa lakini wasijue kutambikia na kuomba ruhusa kwa mababu.
Ndio.
Na hao pia wanakuwa na skendo ya kusema kwamba eti Mama Seti anakuwa anafanya vibaya. Mambo ya asili yawekagi hadharani, ya kwake mbona imewekwa hadharani hadi kwenye mitandao. Wanakuwa na mambo mengi wanayoyaongelea. Una lipi la kuambia leo mbele ya kamera?
Asante sana. Neno la kuambia wa ndugu zangu wa asili, neno la kuambia wa ndugu zangu wa asili, na waambia kusema kwamba wao wawe wazi, kila kitu ni kisomo. Na nisikia asili kama asili. Unaona, asili kama asili, wao wanatakiwa kipindi watoto wanakuja kuomba ile sehemu ya kuweza kuigiza, wanatakiwa wafanye kitu kimoja. Wanaomba, wanawaomba ile pesa inanunua vyakula vile vya asili, wanatambikia. Wakisha tambikia, Hawakatai kusema kwamba vitu vyangu vya asili havitakiwi, sijui hivi, sijui hivi, sijui hivi, hapana. Lakini ukitumia kuwaomba kwa kile ambacho watoto wanakuja nacho na kununua chakula kile kiasili na kuwatambikia na kuweka haya mambo kwenye asili, yanakubalika.
Sasa kama mtu anataka kujua kutambikia hivyo unavyomwambia na kununua chakula cha asili, akienda sokoni, unaweza ukamwambia enda akanunue chakula kipi na kipi ili afanye hiyo tambiko.
Kule sokoni ataenda atanunua mboga uchungu ambayo inaitwa mlunda, atanunua asongo ambayo inaitwa nyanya chungu, atanunua karanga ambaye ni karanga hizi za kichele, karanga hizi mbichi, atanunua ndizi. Kuna ndizi ile ambayo inaitwa tochi, kwa sababu zile ndizi hazionekani ndo tunatumia visaira. Atanunua ugali wa roe mbo, atanunua ugali wa roe, atanunua pombe za ndizi ambazo zinaitwa kuna mkomba, kuna mmena, ananunua pemba. Hivyo vitu ndo vitu ambayo anaweza kutambikia navyo na wazee wakamsikiliza maombi yake.
Okay. Sasa kwa hiyo namna unayosema kwamba mtu anaweza kanunua hivyo akafanya akaomba kwa wazee, haijawahi kutokea kwako ukafanya hivyo wazee wakawa wamegoma kabisa kukubali?
Hawawezi wakagoma kwa sababu ni taarifa wamepewa mapema. Hawawezi wakagoma, wanafurahi kwa kuwa na wao wanataka asili irudi kama zamani.
Hivi kwa sasa hivi mfano ukipata mtu ambaye mtasapotiana naye kwa kuhamasisha vijana, wazee warudishe asili, unaweza ukafanya kitu gani?
Kwa kuhamasisha vijana, wazee ili warudi kwa asili, uwezekano upo wa kuweza kuhamasisha, useme sasa bilivyokuja makanisa, kanisa ilivyokuja, mabibilia ilivyokuja inapoteza kila kitu. Basa watu wanakuwa na mioyo migumu kurudi kwenye asili. Hiyo ndio inaweza kaleta shida, lakini uwezekano wa kuweza kurudisha watu kwenye asili upo.
Hivi unaamini katika kuamini Biblia? Kuna baadhi ya watu wanakwenda kuiacha asili kabisa wakiamini Biblia hawafanyi mambo mengine ya kiasili.
Yaani walioko zaidi kwa sasa hivi ni wengi sana ambaye wameacha asili, wanaamini Biblia. Ni wengi wapo.
Okay, una lipi la kuambia hao walioacha asili wakaikimbilia Biblia mbele ya kamera kwa muda huu?
Nilikuwa kwanza nawasikilia imani kuacha asili wakakimbilia Biblia. Unaona? Na wale walioleta Biblia kwa sasa hivi asili kwao ndo inapamba moto, tena wanaifanya hadharani. Kwa mfano, tuweke leo Marekani. Wakongomani leo wanatoka wanaenda Marekani. Na wanavyoenda Marekani wameenda kukuta mzungu ambaye alileta Biblia huku anavyofanya asili. Na siku asili ikifanyika Marekani, hawaendi sokoni, njia zote kazini watu hawaendi. Na nilikuwa naomba wale ambao wameacha asili, wameenda kwenye mabibilia, warudi kwenye asili, waachane na Biblia.
Okay. Na mtazamaji wa Sadi TV, naona mashauri ya mama hayo yamekufikia kwa siku ya leo. Utajifunza jinsi gani ya kuachana na Biblia na kuikimbilia asili. Asili ni asili ndugu yangu, usije ukaiacha asili hata kikukute kitu gani, usije ukaiacha asili. Huyu ni mama anayefanya vizuri kabisa katika asili. Hivi tukiachana na hizi kazi za kualika vijana kuja kufanya igizo, unafanya kazi nyingine hipi hapa ya asili?
Hapa natibu wagonjwa. Natibu wagonjwa. Katika wagonjwa ambao ninawatibu mimi, unakuja kukuta wana changamoto. Unakuta mgonjwa analazwa hospitali, wanamtibu mahospitali ya kila aina wameshindikana. Lakini wakija hapa, kabla ya mimi kuanza kumtibu, naanza kwanza ni asili ya kwao. Hao, yani kila kabila hapa kwangu sichagui. Yani kabila zote mimi naanza kumtibu mgonjwa, napitia kwanza kwenye asili. Ukishamtibu kwenye asili, ukishapitisha asili ya kwao, yani kwenye ugonjwa ni kama mtu amechukua ufyagio kwa kumfyagia na unamponya.
Ina maana asili na yenyewe inasaidia kwa kuponya mtu.
Asili inasaidia sana kwa kuponya mtu tena 100%, sababu walio wengi wamepata mashida, wamekufa kwa ajili ya kusahau asili ya kwao. Ndio nilikuwa ninaomba watu warudi nyuma wakumbuke asili.
Jamani, tunakufa sana, tunakuwa tunapata vitu vingi vya shida shida, kumbe ni kwa sababu tumeiacha asili. Jamani, leo ingekuwa siku ya kila mtu airudilie asili yake, akarudie kwa babu amuombe msamaha kama alikuwa ameshamwacha kwa sababu ya Biblia, arudi aombe msamaha. Ulikuwa nami Dati, nyuma ya kamera alikuwa jamaa wangu wa faida sana anayefanya mimi nionekane Mr. Boazi. Asante.